Ndiyo, ndiyo askofu. Ubarikiwe sana. Hongera sana. Nimesikia kwamba umepata magari matatu sasa hivi. Mi bado niko natembelea tu pikipiki yangu Honda. Lakini nayo inasumbua sana. Hongera sana. Nimeona tu kabisa kwamba unaweza kuwasiliana na watu wa Kenya, wanaweza kuchangisha changisha kidogo sadaka ili niweze kununua gari.
Hodi pastor.
Ndiyo, ndiyo.
Hodi.
Nadhani kuna mtu ambaye kuna mgeni samani kidogo.
Askofu. Hodi.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe askofu.
Amina.
Amina, habari ya kazi baba?
Amina.
Hongera na kazi ya Mungu.
Hongera pia. Amina.
Hongera na kazi ya Mungu.
Ndio.
Samahani katika kuendelea na kazi ya Mungu, kazi mbalimbali. Mungu ametusaidia, tumeleta fungu hili hapa.
Hela gani hii sasa?
Baba, tunapambana, tunajitahidi na sisi walau
Mnapambaneje ndugu?
hasa ambapo tumebezi.
Yani washirika wote wale?
Hasa ambapo tumebezi ni kwenye maombi.
Kwanza shingapi? Mbona hela ndogo sana? Hela ndogo, na washirika wangapi?
Ya moja.
Mbona unatetemeka ndugu nini? Nenda kakae kule, kakae kule tu. Kakae ndio.
Na sisi wenyewe katika kupita pita huko, lakini tunaendelea vizuri kabisa. Maombi tunaendelea kwa spidi kubwa.
Maombi hatutaki, yani mpendwa, sikia ndugu, ngoja nikwambie.
Ndio. Amen.
Sio maombi, sio kuendelea vizuri na maombi. Mimi nina pikipiki tu. Kwanza nakula nyumbani maharage tu. Yani sio kuendelea kiroho. Tunataka sadaka.
Ndio, lakini kipo kichache hapa kidogo.
Nyekundu nyekundu. Kichache gani? Tuone.
Hapa.
Sasa mbona kidogo chenyewe? Una washirika wengi bado unaleta hiki?
Baba kweli washirika.
Kaongeze bidii kwenye kanisa lako, sio uongeze maombi, ongeza bidii ya mchango wa sadaka.
Sawa kiongozi.
Ongeza bidii ya mchango wa sadaka.
Ndio, ndio.
Askofu natembelea pikipiki. Mwenzangu anaongeza magari anaongeza.
Ndio.
Kaongeze bidii ya mchango.
Sawa baba.
Maombi punguza.
Tutajitahidi.
Baba, habari za kazi?
Salama, karibu. Ndio mshirika. Hebu karibu, karibu, kaa. Ndio.
Kwa siku zilizoendelea
Ndio.
tumeendelea sana na maombi.
Maombi.
Ndio baba.
Lakini mimi sihitaji maombi. Nahitaji sadaka fungu la 10. Nahitaji sadaka fungu la 10. Maombi achana nayo, nataka sadaka. Askofu mwenzangu ana magari matatu. Mimi nina pikipiki. Nataka na mpendo, yani nataka fungu la 10.
Hii hapa.
Hongera sana. Lakini wanakushinda wa Dar es Salaam. Haya, hongera.
Haya.
Ila kaza sana.
Sawa baba.
Kaza sana.
Sawa baba.
Ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
Hodi hapa baba.
Karibu, karibu.
Habari za kazi?
Ndio, ndio mchungaji.
Salama sana.
Karibu sana.
Kwa vizuri baba.
Karibu sana.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio mchungaji.
Asante sana.
Karibu.
Hata sisi kanisa la kule Muhaka. Tunaendelea na maombi na mikazo kabisa. Sasa tumekuja tumeona tumekuja vyema.
Ndio.
Tukuletee kitu kidogo baba ambacho tumepata baba.
Lakini ndio.
Ndio, ndio, hii ndio sadaka baba.
Pole sana. Nakupa pole.
Tunaendelea vizuri.
Mnaendelea vizuri. Lakini hii sio sadaka ya kuniletea kama hii.
Pambana kabisa.
Utalaniwa. Ndio maana unatetemeka.
Oh baba.
Kaza sana, kaza sana.
Sawa sawa baba.
Kaza sana. Sasa hii ndio sadaka gani kama hii?
Oh, pole baba, pole baba.
Ambako nasimamia kwamba tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu, tunazidi kupambana, tunaona mkono wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaomba sana kila siku.
Ndio.
Tumeamini sana katika maombi kuliko vitu vyote.
Unaamini maombi, unaamini fungu la 10?
Fungu la 10 tunajitahidi, lakini tulichotupa
Ujue lengo la kuweka makanisa sehemu zote, Tunduma, Tukuyu, Iringa, yani yote hiyo ninataka sadaka fungu la 10. Sio maombi. Unanipa kuendelea kiroho maombi. Nataka fungu la 10.
Hivi unajua una taarifa gani kwamba pikipiki naendelea na pikipiki tu, natembelea pikipiki? Maaskofu wananiambia tu wana magari matatu.
Ni kweli unachosema.
Okay, ujue tu kabisa hivi karibuni nitakuwa na ziara ya kuzunguka kila kanisa kuweka semina ya michango. Nataka gari, kununua gari kali.
Ndio.
Sasa umeleta fungu la 10, liko wapi?
Lipo.
Nipe. Hii ndo hela, hii ndo fungu la 10.
Washirika wanalia, tunaomba sana.
Kakamue, kakamue, hata kama ni maskini akauze kuku, hata kama ni yaani akauze chochote, mlete hela hapa. Usiangalie kutia kwa huruma kwa mtu. Nataka fungu la 10.
Pia wengi ni wanafunzi, yani wengi wanalia kwamba
wakadai kwa wazazi wao watafaulu.
Sawa.
Ah, nenda.
Barikiwe baba.
Amen.
Amina.
Ndio, ndio.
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 Amina baba.
Karibu.
Asante baba.
Ndio.
Amina.
Karibu.
Shikamoo baba.
Amen.
Amina.
Ndio.
Tunaendelea vizuri.
Mnaendelea vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Mnaendelea vizuri?
Maombi yako vizuri baba.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tuko vizuri. Lakini baba nimekuja na fungu. Namshukuru Mungu baba.
Yeah.
Washirika wako vizuri. Nimekuja na fungu la 10 kidogo baba.
Shilingi ngapi hiyo?
Baba, tumepata hiki baba. Baba,
Lete kwanza, lete kwanza, lete.
Amina baba, amina. Amina. Washirika wanaendelea vizuri na maombi.
Sasa hii ni hela.
Baba, Baba, tumepata hiki baba.
hii ni fungu la 10. Hii ni fungu la 10.
Tumepata hiyo baba.
Utashindwa kununua koti lingine.
Baba.
Utashindwa kununua koti lingine.
Tunaomba sana baba, tunaomba sana.
Hii ndio fungu la 10.
Tunaomba sana lakini baba,
toa sadaka, toa sadaka fungu la 10 nyekundu nyekundu. Hongera sana.
Amen.
Hongera sana. Lakini pia naomba waite wote wenzio, wachungaji wenzio wako hapo nje. Naomba unitie tuweke kikao kidogo. Ndio. Ndio, karibuni sana. Nimewaita wote, nataka mfanye jambo moja. Mnaelewa kwamba pikipiki nimetembelea miaka mingi na pia makanisa tumeanza miaka mingi sana.
Ndio.
Ndio.
Lakini nashangaa sana kwamba bado tuko yani tumedumaa sana.
Ndio.
Tumedumaa sana.
Ndio.
Sasa Kwenye makanisa yenu nataka mlegeze, wekeni uhuru.
kabisa.
Msikaze sana maombi haya mnaita maombi, maombi, tuna maombi makanisani. Hicho hapana hicho. Wavaa vimini, visuruali, wote waingizeni. Hata wale ambao wanakunywa kidogo wale. Waiteni tu makanisa, jazeni. Acha ngano na magugu yakuwe pamoja. Mungu tu mwenyewe anajua.
Amen.
Atachambua mwenyewe.
Amen.
Umeelewa? Wewe ni mnyenyekevu sana toka mwanzo.
Amina.
Lakini kwa hii sadaka ambayo wewe unaitoa hii fungu la 10, unatoa hii mbinguni haufiki.
Amina.
Hii mbinguni haufiki. Unatoa sadaka ni kweli, lakini ni mnyenyekevu, lakini mbinguni haufiki kwa sadaka hii. Hii ni ndogo sana hii. Hauwezi ukaingia mbinguni. Umeelewa? Utoage sadaka kubwa. Nyekundu nyekundu kama wenzako hapa. Lakini na nyie ongezeni.